Baminto nabakwani mwensi mbuya more? Mbuya more naende? Imogogete abageni bachire aiga rero? Imogogete kabisa? Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, the Leader of Majority in the Senate, all the MPs here present, our Father Ignatius, who is the host of this function, my area MP, Japheth. Nataka kuchukua nafasi hii kusema ni asante sana kwa kupanga hii function. Mimi nakumbuka Julai 2022 tulikuja pale kanisani tukaombewa tukitafuta kura, na Father akasema anataka kanisa ijengwe, na tukasema tutarudi huku tufanye hii mchango. Sasa naona hiyo ndoto imetimika kwa sababu wageni wamekuja hapa wengi ili tufanye hii mchango. Mnafurahi? Mnafurahi? Ila 2022 sisi tulikuwa tunatafuta kura, Jaffa alikuwa anatafuta kura. Hii kiwanja hii mahali tumesimama, tulikuwa hatukubaliwi kufanya mkutano yeyote hapa. Kwa leo kukaa hapa ni miujiza ya Mungu, ni miujiza ya nani? Na kwa sababu hiyo tumesema lazima tukuje tusaidiane ili tujenge kanisa. Sitakuwa na mengi leo ya kusema isipokuwa kusema ni asante serikali kwa ile kazi nzuri tunafanya. Mnaelezewa vile haijawahi kufanywa from 1963. Thing that is being done here now. For a long, long time we were missing those things. Hii serikali imetuchunga, imetuchunga na inaendelea kutupatia maendeleo. Ndio sababu tukafanya mkutano, tukasema sisi wote kutoka vyama wote hapa Kisii tufanye kazi tukiwa pamoja. That is why we are all here from all sides of the aisle. Watu wa ODM wako hapa, watu wa UPA wako hapa, watu wa Kenya Kwanza tuko hapa, na tunaendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu maendeleo ndio tunataka. La mwisho ndio niite Deputy President ili awasalamie, na ni kusema hivi. Juzi nilitangaza kwamba certificates za wanafunzi zile ambao walimu wako nazo shule wana hold zikuwe released kwa wanafunzi wote. Tulisema certificates ile ambao walimu wanashika zikuwe released kwa wanafunzi, na ile siku nilipeana imeisha. Kutoka next week tukipata ule mwalimu ambao hajatoa ile certificates tutamchukulia hatua. La pili, certificates ya 2024 KCSE zinatolewa this coming week. Tafadhali walimu, ita wanafunzi wakuje wachukue hizo certificates ili waweze kupata kazi na kuendelea na maneno mengine. Ya mwisho, tunaendelea kuenroll wanafunzi wale walipata C plus and above kwa university. Tuliweka mpaka tarehe 30 ya hii mwezi ndio itakuwa ya mwisho. Tafadhali ambia wale wanafunzi ambao hawaja apply wa apply kwa universities, kwa sababu kwa saa hii tuko katika 72%. Tafadhali kama huja apply, mjaribu mfanye application ndio msifungiwe nje.